Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa pili, Jumatatu. Namshukuru Mungu ametuvusha kuingia kwenye wiki hii mpya. Kipindi tulicho nacho hewani, tupe leo riziki yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba anayekuletea kipindi hiki, na hapa tunatafakari neno la Mungu la kiuchumi kila siku. Wiki hii nataka nikutafakarishe sababu 10 za kwa nini unahitaji fedha. Sababu 10 kwa nini unahitaji fedha. Sababu 10 kwa nini unahitaji fedha. Utakumbuka wiki jana nilikuwa naongea na wewe kwa kiasi kikubwa ya kwamba kwa nini ni muhimu uwe tajiri, na nikakupa sababu kadha na uthibitisho kadha kwa nini uwe tajiri, tukiwa na msingi mkubwa kwamba kwa sababu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Nilimaliza jana kwa kusomea ule mstari wa Mithali 30 sura ile ya 7 hadi ya 9 ambao unasema, mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri. Na jambo la tatu, nilishe chakula kilicho kadri yangu. Mstari wa 9 anasema, kwa nini nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Na mimi nataka leo nianze na mstari huu. Na mstari huu kama ambavyo nilisema jana, unaona ya kwamba inawezekana kabisa ya kwamba hautaki kuwa tajiri na wala hautaki kuwa maskini, unataka kuwa na maisha ya kawaida. Na haya maisha ya kawaida hayaji kama hauna fedha. Bado utahitaji fedha, bado utahitaji fedha. Kwa hiyo hata kama unasema mimi sitaki kuwa tajiri, bado utahitaji fedha. Na ukiwa maskini si jambo zuri, kama ambavyo tumekuwa tukiona na maombi haya pia ya Suleimani ya kwamba nisiwe maskini. Hapa anaomba akulishe, unaomba Mungu akulishe chakula kilicho kwa kadri yako, kwa uwezo wako. Utakumbuka mifano ya talanta kwenye Biblia, Mathayo sura ya 18, ule sura ya 25, wote waliopewa talanta walipewa kwa uwezo wao. Kwa hiyo Mungu akawa anatufundisha ya kwamba ni vizuri akakupa mafanikio ya kiuchumi kulingana na uwezo wako, kwa sababu hayo yatakusustain, yatalinda kiroho chako, kuliko ukawa na mali mingi ambayo hautaweza kuicontrol moyoni ikakupoteza kwa Mungu. Lakini kwa hali yoyote, hiki chakula kilicho cha kadri yako utakachokihitaji, kinachozungumzwa kwenye mstari huu wa 8 wa Mithali sura ya 30, nacho ili ukipate utahitaji fedha. Kwa hiyo hizi ni sababu 10 za kwa nini unahitaji fedha, na pengine tutaziongelea kwa siku kadhaa za wiki hii kabla hatujaleta kitu kingine kwako. Sababu ya kwanza kwa nini unahitaji fedha, unahitaji fedha kwa sababu fedha ni jawabu la mambo yote. Fedha ni jawabu la mambo yote. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha. Angalia, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa hiyo unahitaji fedha kwa sababu fedha ni majibu, imebeba majibu ya maswali yako yote ulionayo. Ndio Biblia inasema fedha imebeba majibu ya mahitaji yako yote unayohitaji huku duniani. Fedha ndiyo inayotatua. Kitaalam fedha ni tunaita ni medium of exchange. Medium of exchange maana yake ni chombo cha mabadilishano ya mahitaji ambayo watu wanayo duniani. Njia ya kubadilishana hayo mahitaji ni fedha. Wewe unahitaji chakula, mwingine anacho chakula, anahitaji kuwa na kitu kingine. Kwa hiyo mnabadilishana hivi vitu kwa wewe kumpa fedha, yeye anachukua fedha na anaenda kununua kitu anachokihitaji. Unakuwa umetatua tatizo ambalo unalo. Fedha ni jawabu la mambo yote. Na sasa hapa ni msingi sana ambao nataka uone. Biblia hapa haisemi fedha ni huleta jawabu la mambo yote. Haisemi fedha hutumika katika mambo yote. Ni mambo mawili tofauti. Biblia hapa ingeweza kusema kwa maana fedha hutumika katika mambo yote. Hapa imesema fedha huleta jawabu la mambo yote. Maana yake fedha inakuja kutatua. Jawabu ni utatuzi, ni ufumbuzi. Kuna shida ambayo inahitaji ufumbuzi, fedha inakuja kutatua hilo tatizo. Hakuna tatizo usitumie fedha yako. Ndivyo Biblia inachotufundisha hapa. Nasema hivi kwa sababu wengine wakipata fedha wanarudi kama Suleiman anavyosema, Wanajisahau, wanaitumia ovyo, wanaitumia bila mpangilio, na matokeo yake ni kumkana Mungu na kumwasi Bwana. Inaleta uasi. Kwa hiyo fedha ikija, sharti uitumie kutatua. Anasema fedha huleta jawabu, huleta solution, huleta suluhisho. Sijui Kiswahili kizuri ni kipi. Inakuja kutatua mambo yote ambayo yanautata kwako, yanatatuliwa kwa fedha. Ndio maana Biblia ikatufundisha mahali pengine ya kwamba tujifanyie rafiki wa udhalimu kwa mali ya udhalimu. Kwa nini? Kwa sababu mali ya udhalimu inatakiwa kutumika kutatua mambo ya udhalimu. Na Tito sura ya 3 mstari wa 14 ndivyo anavyotufundisha ya kwamba tusitumie fedha katika kila kitu, tutumie fedha kwa vitu vile ambavyo ni msingi. Tujifunze, Tito 3:14, tujifunze kuishi kwenye matumizi yaliyo ya lazima. Kwa namna hiyo tutakuwa na utoshelevu na ongezeko. Matumizi yaliyo ya lazima. Hiyo ni 3 Tito mstari wa 14. Kwa hiyo fedha ni jawabu, linaleta ufumbuzi wa matatizo ambayo ulionayo. Usitumie fedha yako katika kila kitu, sharti uwe na discipline, uwe ni nidhamu ya fedha, na fedha ije itatue matatizo ulionayo. Mwingine akiwa na fedha ananunua kila kitu, ana viatu pea 20, ana suruali pea sijui 30, vingine hata havivai mpaka vinambana, vinamluka, vinaharibikia ndani, hawezi hata kuviuza tena. Akipata fedha anataka tu atumie. No, fedha iko kutatua majawabu, matatizo, iko kutatua matatizo, kuleta majawabu pale ambapo unahitaji jawabu. Na ndio maana lazima uwe na fedha hata kama hutaki kuwa tajiri. Kesho nitakuletea sababu ya pili. Mungu akubariki, uwe na siku njema.